Ni Novemba 4 ya mwaka 2025. Pasi na shaka ukuliko habari yako ni njema ama uko vizuri kiafya. Karibu ndani ya Kemgongo TV, lakini karibu ndani ya Sport Kick tuangazie habari za kimichezo ambazo zimejiri, zinatokea na zinatarajiwa kutokea pia, ambazo hizi hapa tumezifumbata kwa uzuri kwa ajili ya kukusogezea wewe mwanafamilia na mdau pia, na yule ambaye si mwanafamilia lakini anatamani kuungana nasi kama familia ya Kemgongo TV, basi nimwambie kusubscribe ni jambo la msingi mno. Karibu tu utazame habari za kimichezo, tukianza na kwenye kickoff hii leo tutaangazia namna ambavyo mambo yanaendelea hasa kwenye ligi kuu ya kandanda Tanzania bara. Hii leo kuna michezo mingi inapigwa, lakini tuimulike zaidi ama tuumulike zaidi mchezo wa majira ya saa 1 kwa saa za Afrika Mashariki, nikizungumzia saa 1 za jioni, ambapo Simba atakuwa nyumbani katika uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo, uwanja wake wa nyumbani huo, akiwaalika Mbeya City kutoka pale Mbeya. Lakini tutautazama kwa uzuri mchezo huo kimbinu, Simba bila kocha mambo yatakuwaje? Lakini tutatazama pia kwenye headline, tutamzungumzia Faisal Salum, tumzungumzie, amekuwa akionyesha mchango kwenye baadhi ya mechi, lakini kwenye mechi ngumu za maamuzi bado tunamwona Faisal akiwa chini. Kwenye boksi pia tutakuja kuonyesha ama kuangazia mambo mazuri sana, hasa watumiaji wa mguu wa kushoto waliofanya vizuri sana akiwa na Simba. Salia nasi hapo hapo, lakini nikwambie siko peke yangu, ninaye mwenzangu ambaye ni mchambuzi wa masuala ya kabumbu Damian Haule. Mimi ni Chazi Fabian, nyuma ya kamera ni Nathaniel Majani. Damian, habari ya uzima?
Naam, safi kabisa.
Siku nyingine, mambo mengine, ukurasa mwingine, tunaanza habari za michezo zingine hasa
Yes, weekend imeanza hiyo.
ifika Alhamisi, weekend inaanza kunukia. Ijumaa watu wengine wanaanza weekend Ijumaa kwa sababu kuna wengine wanatoka saa 6 kazini na mambo mengine.
Yeah, ndio.
Yes, tutazame mchezo wa Simba dhidi ya Mbeya City, vijana wa Purple Nation kutokea pale Mbeya. Tukianza kuitazama Simba ambayo inaingia bila mwalimu ambaye mwalimu mkuu niseme hivyo, ama meneja mkuu ambaye alikuwa naye ambaye ametoka Dimitar Pantev. Tuizungumzie hiyo. Simba hii imekuwa na spirit kubwa sana tofauti na Simba ambayo ina mwalimu. Tumeona katika mchezo wa kwanza wa Matola aliyopewa baada ya Fadlu kutoka, Simba wakafunga kama sikosea magoli 3-0 wakamfunga Fountain.
Ndio.
Hii leo wanakutana na Mbeya City wakiwa tena na Matola huyo huyo. Tutegemee nini hasa?
Tutegemee mchezo mzuri.
Yeah.
Mchezo wa leo utakuwa mzuri kweli kweli, na hata jana tulikuwa tunaongea off mic kuhusiana na mchezo huu. Naiona Simba ikienda kushinda ushindi mzuri tu ambao utaanzia magoli mawili na kuendelea, kwa sababu ni Simba ambayo kwanza uchezaji ambao anaupendekeza sana Matola kwenye kikosi chake pindi anapokabidhiwa timu ni unakuwa ni wa tofauti sana na makocha ambao wanakuwa wanaendesha kikosi.
Yeah.
Namuona Matola akija na mbinu mpya na wachezaji pia wana hali ya mchezo, wamejiandaa vya kutosha kiakili na mwili. Watu wanaitaka mechi na tunajua Simba hajapoteza mchezo wowote wa ligi kuu NBC na wala hajadraw mchezo wowote wa ligi kuu NBC.
Yeah.
Kwa hiyo naona ni Simba ambayo ni tishio na wanazihitaji alama tatu kuweza kujihakikishia nafasi nzuri kuongoza ligi.
Hamasa kwa mashabiki kwa wakati huu ambao Simba wanapitia kupoteza matokeo mazuri kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika, lakini vile vile uongozi wake kutokuwa na umoja ule ambao sisi tunauona kwa picha haraka. Ni hivyo kwa ufupi, yani tusizungumze sana kwenda mbali, umoja haupo kule juu.
Ndio.
Ya, swala hili kwa mashabiki linawakata kwa kiasi gani kusogea kwenda kuisupport timu?
Yes, kwa namna hiyo mashabiki lazima wavunjike moyo, lakini unajua mambo haya yanatokea na ni maisha ya football. Haina budi wewe kukaa kimya wala kuiacha timu yako na kuipuuzia. Unachotakiwa ni kuweza kuisupport ili iweze kupata matokeo.
Kabisa.
Kitu kikubwa ambacho unatakiwa kufanya mashabiki na wanachama wa Simba ni kuendelea kuisupport timu yao. Kipindi hichi ni kipindi kigumu, timu inahitaji support ya mashabiki wanapojaza uwanja na kuisupport kwa kelele nyingi, inawapa motisha wachezaji na kuona kwamba kweli tuko sambamba katika hali hii, lakini mashabiki wetu wanazidi kutupa support. Kwa viongozi wa mashabiki walishamaliza wakasema viongozi waangalie namna ya kufanya, kama wanaotakiwa kujiuzulu wajiuzulu ili mambo yakae vizuri, lakini yote hayo yanaendelea kwenye uongozi, ila kwa katika mechi waendelee kusupport timu yao na kuifanya timu yao kuwa bora zaidi ili iweze kupata matokeo ambayo wanayatarajia.
Wahenga washazungumza na sisi wahenga tunawaheshimu sana. Na wakazungumza akasema miruzi mingi mara nyingi humpoteza mbwa.
Mbwa.
Ni msemo wao wakiwa na maana kwamba Kama unazungumza ama unaambiwa mambo mengi, huwa anakuelekeza hivyo, anasema hiki kwa wakati mmoja, unaweza ukapotea.
Kwa wakati mmoja. Sure.
Simba wanapitia hiyo hali, ama wachezaji wa Simba hasa wanapitia hiyo hali. Wakishika vizuri falsafa ya Fadlu, anatoka, anaingia Pantev, anaanza kutengeneza kitu, muunganiko unaonekana, anapotea, anakuja mwingine.
Hajakaa vizuri anakuja mwingine.
Hii inawapoteza kwa kiasi gani hasa wachezaji ambao walianza kuaminiwa na mwalimu fulani ambaye akatoka? Kwa mfano kwenye kikosi cha Fadlu walikuwepo watu ambao walikuwa huwezi ukawakosa, akina Kagoma hawa,
Ndio. Jean Charles Ahoua.
akina Jean Charles Ahoua na wengine, lakini kwenye kikosi cha Pantev unawakosa. Hiki kinawaathiri vipi?
Ni kitu ambacho kinawaathiri kuweza ku maintain performance yao uwanjani, kwa sababu mwalimu huyu anakuja na approach zake, falsafa zake, anaondoka na kuja mwingine kwa kipindi cha muda mchache. Inatengeneza rotation mbaya ambayo inashusha performance ya wachezaji. Huyu leo anakuja hivi, kesho huyu anakuja hivi. Kwa hiyo kila mwalimu anakuwa na mbinu zake. Na lazima itamchukua muda kuweza kutengeneza kikosi cha kwanza. Kwa hiyo kwangu naona hilo jambo ambayo likitokea, lakini well, Simba ni timu kubwa na ina kikosi kikubwa. Nadhani kwa changamoto kama hizo wanaweza wasumbue sana na ikakaa tu kwa muda mchache na baadaye wakarudi katika momentum yao nzuri ya kuendeleza ushindi.
Na mtazamaji wa Kemgongo TV, tulikuwa tunatazama kwenye kick off hapo, na hasa tumeangazia tu mchezo wa Simba dhidi ya Mbeya City, vijana wa Purple Nation ambao nao wametoka kufukuza mwalimu wao na wanakuja kucheza na Simba pale Mbweni katika mchezo dhidi ya Simba ambao hii leo ni mwendelezo wa ligi kuu ya kandanda Tanzania Bara. Majira ni saa 1. Kwa sasa tuende moja kwa moja kwenye headline tujue kuna kitu gani hasa ambacho sisi hapa tumekiweka mezani kukusogezea wewe.
Sikiliza, unataka kujenga nyumba imara kwa bei nafuu? Karibu Kemgongo Hardware tunaopatikana Dodoma, karibu na ofisi ya kata ya Mchuka, mkabala na barabara ya lami ya kuelekea Mvumi. Sisi Kemgongo Hardware tunauza vifaa vyote vya ujenzi kuanzia saruji, nondo, mabati, rangi hadi matofali. Matofali yetu sasa yanapatikana kwa saizi zote zote, kama vile nchi 5, nchi 6, yakiwa katika hali ya uimara na yenye ubora kwa bei nafuu zaidi ya soko. Iko hivi, Kemgongo Hardware ndiyo sehemu sahihi kwa ujenzi wako wa ndoto. Wasiliana nasi kupitia simu namba 0750694276 ama 0653611722. Kemgongo Hardware, karibu ujenge nasi kwa gharama nafuu.